Inda liqai rabbih. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwanza kabisa ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu, yenye kufanya makosa katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe, atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo ni yaumul farhi wa shukri. Leo ndugu zangu katika imani ni siku ya furaha na ni siku ya shukurani, kupeleka shukurani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, hadha yaumul Eid, leo ni siku ya Eid, yaumul farhi wasururi, siku ya furaha na shangwe, wa yaumu shukuri wa dhikri wa taati, ni siku ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya kumtaja sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya dhikri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa jaizatu as-saimin, nayo ni zawadi kwa wale waliofunga. Wa thawabu almujtahidin, na thawabu kwa wale ambao wamefanya jitihada kubwa kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala an-nabii sallallahu alayhi wasallama, ametuambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, liswaimi farahani, liswaimi farahatani, mwenye kufunga ana furaha mbili. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza kabisa wakati wa kufuturu kwake, amekaa bila kunywa, amekaa bila kula, amejizuia na mambo mbalimbali, lakini magharibi imeshafika, adhana imeaziniwa, anafuturu kile ambacho anakitaka. Furaha ya kwanza ni furaha ya kufuturu. Akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa farhatun inda liqa'i rabbih, lakini furaha nyingine wakati wa kukutana na Mola wake. Lakini furaha ya kwanza watu wengi wameipupia, furaha ya kwanza watu wengi wanaijua, wengi walikuwa wanafurahi wakati wa kufuturu, lakini hapa hii furaha ya pili ya kukutana na Mola wetu, furaha ya pili ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengi wetu inatushinda kwa sababu tumejizuia mwezi mzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatujalia mimi na wewe tukajizuia na kusengenya, tukajizuia na kula na kunywa, tukawa katika taa. Alhamdulillah, ikawa tunafanya ibada ya swala tano na ibada ya tarawih, swala za sunna tunaswali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ikiisha Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ucha Mungu baada ya kuondoka sisi katika maisha haya. Allah atulipe. Tuna furaha kubwa ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu furaha moja tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumeipata, lakini furaha ya pili ni ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kukutana na yeye katika hali ya usalama. Lakini vipi tutakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakuwa leo ndo watu wamefungua milango yao, milango ya maasi. Watu wana ahadi mbalimbali za kwenda kufanya mambo machafu. Leo watu wana ahadi mbalimbali ya kwenda kuruka majoka. Leo watu wana ahadi mbalimbali ya kufanya yale ambayo walikuwa wanakiunayo kabla ya Ramadhani. Baada ya kuingia Ramadhani wakajizuia. Baada ya Ramadhani watu wametoa ahadi mbalimbali. Furaha hii ya pili ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaipata vipi? Aliyakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutengea wakati maalum, tena ni masiku machache sana, siku 29, siku 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka mimi na wewe tujengeke katika hali ambayo tukikutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala mazingira yatakuwa mazuri kabisa. Katika Suratul Qiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wujuhun yawma idhin nadhira, nyuso siku hiyo zitatizama, nyuso zitaangalia, ila rabbiha nadhira, watu wanamwangalia Mola wao. Watu hawatopata furaha siku hiyo kama furaha ya kumwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena furaha yake ni zaidi ya pepo. Lakini akasema wujuhu yauma idhin basira, nyuso zingine siku ya kiyama zitakunjana, tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zitajua moja kwa moja zimefikiwa na msiba.
Uvunjao uti wa mgongo. Kwa sababu gani? Hawa wanamwangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaona kabisa wamefikiwa na msiba uvunjao uti wa mgongo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwatengenezea mazingira mazuri, mazingira ya taa, mazingira ya uchamungu, kama vile ambavyo mimi na pamoja na wewe tulifunga mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani, tumefurahi kufuturu alhamdulillah, lakini tuna furaha nyingine ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwanza siku ya Idi ile ile watu wanaharibu mambo yao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asijalie kuwa ni watu katika wenye kuharibu somo yao. Jana tu hapa tumesikia watu wanamkesha waidi, watu wanapiga miziki, wanaenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kupiga miziki. Na mambo haya viongozi wayaangalie, kwa sababu hata kama tukazungumza tukawaambia watoto wetu wasiende, tukawaambia vijana wasiende, tukawaambia watu wasiende, tayari ibilisi amefunguliwa. Kwa maana baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, watu wana maadui wawili, kwanza nafsi zao, lakini pia ibilisi maluni laanatullahi alayhi, wale ambao wanahamasisha na kuchukua miziki yao kwa ajili ya kwenda kuwaita watu wafanye maasi, wale watu wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la pili, kwa sababu ibada hii ya Idi ni yetu sisi Waislamu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Asije mtu mwingine akatuvurugia na tukamwangalia tu, anatangaza matangazo tunamwangalia tu. Kuna namna nyingi za kufanya, kuna nguvu nyingi ambazo tunatakiwa tudhibiti, ili vijana wetu, watu wetu, wanawake, wanaume, watoto wasiweze kuingia katika mazingira kama yale. Ni jambo baya sana. Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mwenye kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Idi, mwenye kumwasi Allah leo, sawa sawa watu wamefufuriwa, wapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Inaonekana wewe ndio unamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku kubwa kama ile. Ndugu zangu katika imani, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kabisa siku ya leo kufanya jambo ambalo la kumchukiza yeye. Allahu yaqulu fil Qur'ani al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, Suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ili mtimize idadi, na alhamdulillah idadi tumekamilisha jana mara ya mwisho kabisa kufunga. Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia na akasema mtukuzeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabila, walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Leo ni siku ya kumtukuza sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio siku ya kuwatukuza maibilisi. Allah mwenyewe anasema ili mkamilishe siku 30, baada ya hapo mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru. Ndugu zangu Waislamu, hii ni siku ya kutakabari, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru kwa neema zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna kulli yawmin, inna kulli qaumin idan, hakika kila watu wana sikukuu yao, wa hadha iduna, na hii leo ndo sikukuu yetu sisi Waislamu. Enyi ndugu zangu katika imani, siku hii ya Idi tusisahau wajibu wetu kushikamana na Uislamu na kueneza upendo na mshikamano. Leo ni siku ya kupendana. Idi si kwa yule aliyevaa nguo mpya, bali ni kwa yule aliyezidisha utiifu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee kushikamana na uchamungu kama tulivyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulifanya mambo makubwa sana, tulifanya uchamungu, tulioneana huruma, tulikuwa wastaarabu, na baada ya Ramadhani pia tuishi katika hali kama zile. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa zawadi kubwa kabisa ya uchamungu, na Allah katika uchamungu ameahidi kutubadilishia mambo yetu.
Ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika
Swala kubwa kabisa la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ya ibadallah, iyyakum warujua ila almaasi ba'da Ramadan, fa inna rabba alladhi kunna na'buduhu fi Ramadan wa huwa rabbu fi ghayrihi, wa kama thabattum ala ta'ati fi Ramadan fathbitu 'alayha ba'dahu. Ndugu zangu katika imani, ya ibadi, la enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyakum, ole wenu, ole wenu, ole wenu, jiepusheni, jihadharini, warujuu ila almaasi ba'da Ramadhani, Kurudi katika kufanya maasi baada ya kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani Mola ambaye tulikuwa tunamwabudu katika mwezi wa Ramadhani, ilikuwa tunafunga, ilikuwa tunaswali kwa ajili yake, ndio Mola yule yule ambaye yupo baada ya Ramadhani, hakuna mabadiliko. Kwa nini Ramadhani tutumie nguvu kubwa sana? Kwa nini Ramadhani tuwe tunataa sana? Alafu nje ya Ramadhani hatumuogopi kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laiti kama ingekuwa tunaona malipo yetu ambayo tuliyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa tunaendelea nayo, wallahi mimi pamoja na wewe tusingefanya masihara kabisa baada ya kuisha Ramadhani. Kama tulivyoshirikiana na ibada ndani ya Ramadhani, basi tuendelee na ibada hiyo. Waqad qala ta'ala wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Mola wako mpaka umauti ukufikie. Isiwe Ramadhani mpaka Ramadhani, ibada unaswali mpaka pale utakapokufa, unaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala katika hali iliyokuwa mzuri kabisa. Ayuha almuslimun, sumu sitata ayami min shawali fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana thumma atba'ahu. Katika imani, baada ya kufunga mwezi mzima, Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tukapata afya mpaka hapa tulipofikia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia man swama Ramadhan, yeyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu akazifuatisha zile siku sita, kwa maana leo tumeswali ukaanza kesho ama kesho kutwa ukafunga siku sita tu, basi wewe unakuwa ni kama yule ambaye amefunga saumu mwaka mzima. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu kama hao. Mwenye kufunga Ramadhani kisha akafuatisha siku sita za Shawali ni kama aliyefunga mwaka mzima. Ndugu zangu katika imani, katika siku hii tukufu ni wajibu wetu kujitahidi kufanya wema na kusaidiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innamal mu'minuna ikhwatun faslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Hakika waumini ni ndugu, sisi sote hapa ni ndugu. Tukaribishane vyakula bila kuogopana, chochote utakachokuwa nacho kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waumini wote ni ndugu. Ndugu yako unamwambia, sio lazima iwe mtu ambaye unamfahamu. Waislamu wote tumekutana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuunganisha kwa imani ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Undugu wetu tunakaribishana vyakula, undugu wetu tunaongeana maneno mazuri, undugu wetu tunafanya mambo mbalimbali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Na tutakapokaribishwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumshukuru yule pia aliyekukaribisha chakula, kwa sababu man la yashkuru nasa lam yashkurullah, asiwashukuru watu awezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwatendee wema majirani zetu, hasa ndugu zetu maskini, mayatima. Ibn Qayyim anasema kuwa na moyo safi ni kuwasaidia wengine na ni miongoni mwa alama za peponi. Yaani ukiwa na moyo safi, hauna kinyongo na watu, hauna hasira hasira, hauna samehe, ni alama ya watu wa peponi tayari, jihesabie upo katika fungu mzuri. Tena maneno mengine Ibn Qayyim akasema ad-dinu huwa al-khuluqi faman zada alayka fil akhlaq zada alayka fit tadayyun. Dini ni tabia, yoyote atakaye kuzidi wewe kwa tabia, moja kwa moja amekuzidi katika dini. Saidianeni, mtabasamu mnapokutana na watu, mwasaidie maskini, mwape vyakula majirani, aina yoyote usibague, kampe chakula ili aweze kusherekea siku hii tukufu.